Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangalie miliki ya Osman ama Ottoman Empire kama wengi wanavyoifahamu. Miliki ya Osman ama Ottoman Empire ilikuwa dola kubwa lililotawala upande wa mashariki mwa Mediterania pamoja na nchi nyingi za Mashariki ya Kati kati ya karne 14 mpaka mnamo mwaka 1922. Miliki ilianzishwa na Waturuki wa Osman, ikachukua nafasi ya uhalifa wa Habashi na miliki ya Bizanti. Mji wake mkuu ulikuwa unaitwa Konstantinopoli, leo inaitwa Istanbul, na mtawala wake mkuu alikuwa anaitwa Sultani wa Osman. Imani rasmi ya miliki Ottoman Empire ilikuwa ni Uislamu, hata kama katika maeneo mengi idadi kubwa ya wakazi walikuwa ni Wakristo, lakini bado walibakia katika kuwa Waislamu. Tabaka la viongozi wa kisiasa na wanajeshi walikuwa ni wa Osman waliokuwa Waturuki pamoja na mchanganyiko wa Waislamu kutoka sehemu zote za miliki yao, hasa Balkani. Kwenye uwanja wa uchumi na utawala, wa Osmani walitumia sana Wakristo, Wagiriki na Waarmenia kutokana na elimu yao kuwa juu. Twende tukaangazie chanzo. Miliki ilianza kama eneo dogo la kabila la Kituruki katika Anatolia chini ya Chifu Osman. Likaendelea kupanuka hasa kwa kutoa sehemu za miliki ya Bizanti upande wa Asia na Ulaya kusini mashariki. Mwaka 1453 wa Osmani walitoa mji wa Konstantinopoli na kumaliza miliki ya Bizanti wakifanya mji kuwa mji mkuu wao. Katika karne ya 16 wa Osmani waliendelea kupanua miliki yao kwenye Balkani upande wa Ulaya, Kaukazia, Mesopotamia upande wa Asia na katika Afrika ya Kaskazini. Baada ya kushindwa Mamaluki katika Misri, Sultani Selimu wa kwanza alikuwa pia mkuu wa Maka na Madina, akaendelea kujipatia cheo cha uhalifa. Kilele cha enzi yake ilikuwa ni katika karne ya 16 hadi 17. Mnamo mwaka 1683 wa Osmani walijaribu mara pili kuivamia Austria na kuteka mji mkuu wake Vienna, lakini walishindwa vibaya. Kuanzia tukio hilo, asira yao katika Ulaya ilianza kupungua mpaka kupelekea kuitwa mzee mgonjwa wa Ulaya. Katika karne ya 18 nchi za Ulaya zilipita miliki ya Osman upande wa teknolojia, uchumi na polepole pia kijeshi. Wakati wa karne ya 19 miliki ya Osman Empire ikaitwa mgonjwa wa Ulaya, pia mgonjwa wa Bosporus, na ilikuwa hasa na mashindano kati ya Urusi, Ufaransa, Uingereza, Austria na Hungary yaliyozua kushindwa kwake kwa sababu kila nchi kubwa Ulaya ilihofia kwamba nchi nyingine ingejipatia sehemu kubwa za miliki ya Osman ama Ottoman Empire. Hivyo walizuiliana, lakini nguvu yake iliendelea kufifia. Sasa basi, mpendwa mtazamaji wa HMG, kwenye mwisho wa karne ya 19 masultani walijaribu kutekeleza matengenezo mbalimbali ya muundo wa kisiasa na kiuchumi, lakini mabadiliko yalitokea pole pole. Mwisho wa Osman ama mwisho wa Ottoman Empire. Mwisho wa Ottoman Empire ama Osman Empire, mwisho wa miliki ilikuja katika vita vya mwanzo wa karne ya 20. Vita vya Balkan viliondoa karibu nchi zote upande wa Ulaya kutoka utawala wa Osman. Vita kuu ya kwanza ya dunia ilimaliza miliki hii. Serikali iliamua kuunga mkono Ujerumani na Austria bila kuisahau Hungary dhidi ya Urusi, Uingereza na Ufaransa. Mnamo mwaka 1918 jeshi na dola vikaporomoka kabisa, yaani vikapotea katika ramani. Miliki ikagawiwa na washindi wa vita. Sehemu za Kiarabu zikawa nchi lindwa za Uingereza na Ufaransa. Katika maeneo yaliyobaki nchi mpya ya Uturuki ikaanzishwa ambayo tunaita leo Uturuki. Ilianzishwa baada ya kubakishiwa kakipande kadogo. Hii ni Ottoman ama Osman Empire. Hii ni HMG.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.